Unapoendelea kwenda katika mstari wa 25, utaanza kuona mashahidi wengine ambao Mungu aliwaweka. Na hawa mashahidi ni mashahidi ambao Roho Mtakatifu aliwaongoza ili waje kushuhudia juu ya jambo hili la Yesu Kristo. Kama ambavyo tulishaona toka mwanzo kwamba Mungu aliweka mashahidi. Shahidi wa kwanza ilikuwa ni mama yake mwenyewe. Shahidi mwingine tunaona ni baba yake mlezi. Shahidi mwingine tunaona ni Elizabeth ambaye Roho Mtakatifu alimshukia na akamtambua. Tunaona jinsi ambavyo Mungu akaendelea kuleta mashahidi mbalimbali. Lakini pia alipozaliwa Yesu tuliona jinsi ambavyo mashahidi wa kwanza walikuwa ni wale wachungaji wa kondoo. Leo wakati ambapo Yesu amepelekwa na wazazi wake, wakati wa wazazi kutakasika katika hekalu, Mungu aliweka tena mashahidi wengine wawili ambao waliongozwa na Roho Mtakatifu na wakamuona Yesu, ingawa alikuwa mtoto kichanga wa mwezi mmoja labda na siku au na wiki moja, lakini wao waliweza kumuona kwa sababu hawakumuona kwa jinsi ya mwili, lakini walimuona kwa jinsi ya rohoni. Nitapenda kusoma katika sura ya pili Luka na mstari wa 25. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastaajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kwa ishara itakayonenewa. Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Maneno haya yanatuonyesha juu ya ukuu na uweza wa Mungu. Yanatuonyesha jinsi ambavyo wakati wazazi wanatekeleza kila ambacho kilikuwa kinahitajika katika sheria, Mungu alikuwa pia anatekeleza mambo ambayo alikuwa akiendelea kuongea na watu wake. Wakati Mungu anapotenda jambo, Mungu anao mtandao wake, anao watakatifu wake ambao wanamsikiliza. Mungu hatendi jambo pasipo kuwaambia watakatifu wake wala ambao wanamcha. Mungu anaongea, Mungu anazungumza. Kwa hiyo hapa Yerusalemu wakati wa ukame kulikuwepo na mzee huyu. Huyu mzee alikuwepo pale, alikuwa ni mcha Mungu na alikuwa akienda hekaluni. Biblia imesema kwamba alikuwa ni mtu ambaye ni mcha Mungu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mwenye haki, alikuwa ni mtu ambaye anaitarajia faraja ya Israeli, alikuwa ni mtu ambaye Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaamini kuja kwa Mwokozi katika kuwakomboa watu wake Israeli.
Wakati watu wengine hawana matumaini na watu wengine wanalalamika, lakini wale wamchao Mungu, wanaoongozwa na Roho wa Mungu, Mungu anawapa jambo. Kwa hiyo katika siku hiyo Roho Mtakatifu akamuhimiza, nenda hekaluni. Na alipoenda hekaluni, Yusufu pamoja na mkewe Mariamu pamoja na mtoto Yesu wameingia, wakashangaa yule baba anampokea mtoto Yesu na akambeba mikononi mwake, na pale pale akaanza kumshukuru Mungu. Wazazi walishangaa, maana hawakujua, lakini Mungu anajua kinachotendeka. Hili linatufundisha kwamba Mungu anayo ramani ya maisha yetu. Kuna mahali tunapita na siku inapita, na wakati mwingine tunaona siku ni siku ya kawaida tu kama ilivyokuwa jana, lakini Mungu wetu anayo ratiba ya maisha yetu ya kila siku. Simeoni akaweza kuzungumza na Mungu wake akimshukuru na kusema, sa Mungu, macho yangu tayari yamemuona Mwokozi. Wakati wengine wote wanamuona mtoto kama watoto wengine, na huenda watu walikuwa wanapita pale wanashangaa tu, lakini kuna mtu ambaye ana connection na Mungu. Macho yake yanauona uongozi wa Bwana na masikio yake yanamsikia Bwana akiongea naye. Ni jambo jema kuwa watu ambao tuko na mahusiano mazuri na Mungu, kwa sababu tutaona yale ambayo Mungu anayatenda. Na akazungumza yale ambayo alikuwa amepewa, maana anasema, kwa maana kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa. Sasa huyu mtu anaona mbali. Wakati ule watu walikuwa wanajua Mwokozi akija anakuja kwa ajili ya Israeli, lakini hapa tunaona huyu kwa njia ya Roho Mtakatifu anamuona Kristo, anamuona Mwokozi ambaye amekuja si kwa ajili ya Israeli tu, lakini ni kwa ajili ya mataifa yote, ambapo ni ulimwengu wote. Alikuwa anatuona sisi, alikuwa anaona mataifa mbalimbali, alikuwa anaona makontinenti mbalimbali, kwa sababu wote walikuwemo katika mpango wa Mungu wa kuja kwa Kristo. Na mstari wa 33 anasema, na babaye na mamaye walikuwa wakiyastajabia hayo yaliyonenwa juu yake, kwa sababu walikuwa nawaza, amejuaje hili jambo linakuwaje? Lakini yote wakayaweka mioyoni mwao. Naamini hawa watu ndio ambao pia waliweza kutoa taarifa, kwa sababu angejua wapi Luka kama sio kwamba Yusufu na Mariamu waliyaweka moyoni haya. Kwa hiyo hawa walikuwa ni watumishi wakubwa ambao wamesaidia sana katika kuleta Injili, maana yale ambayo yalitendeka wakiwa peke yao ndio ambao waliweza kuyanena, na leo hii tumeweza kupata ushuhuda huu wa matendo makuu ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na tunaona jinsi ambavyo Simeoni baada ya hapo akawabariki wazazi hawa, akatabiri yale ambayo yatakuja. Anasema, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka kwa wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa. Kwa maana kwamba Yesu Kristo ndiye ambaye ni njia na ni njia pekee. Yesu Kristo ndiye mlango, ni mlango wa uzima. Kama vile neno linasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Kwa Yesu Kristo amekuja kuwa Mwokozi. Mtu anapompa Yesu maisha yake anapata uzima wa milele. Uzima umo katika mwanawe Yesu Kristo. Sehemu nyingine anasema kwamba na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa mbingu, wewe uliyeumba mbingu na nchi, lakini na mwanao pekee uliyemtuma. Kwa Yesu Kristo ni uzima. Watu wanapompa Yesu maisha yao wanapokea uzima wa milele. Yesu Kristo ndiye ambaye anatuokoa, kwa sababu yeye ndiye ambaye ametumwa kwa ajili ya kuokoa wanadamu, kuokoa wenye dhambi. Sote tunaokolewa kwa njia yake. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye ambaye anatengeneza kwamba wewe umepata uzima ni kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Na Simeoni aliweza kuyanena haya na kuyathibitisha ambayo tunayaona kadri tunavyoenda kusoma Injili, na ndiyo mahubiri ambayo tunayasema, na ndiyo Injili ambayo inahubiriwa kwamba wokovu upo katika jina pekee la Yesu Kristo. Mtu anapompokea Yesu na kukubali kwamba kumbe mpango wa Mungu wa wokovu ameuweka katika mwanawe ambaye alikuja akafanyika mwili, akakaa duniani, akajishusha, akazaliwa kama wanadamu wote waliozaliwa, ili kwamba mtu anapomwamini Yesu na kuamini mpango huu wa Mungu anapata ukombozi, anapata wokovu, anapata nguvu ya kumfanya kuwa kiumbe kipya. Ni muujiza mkubwa, ndiyo, na Mungu alikusudia kwa muujiza huo ulimwengu upate kupatanishwa na yeye. Katika siku hiyo tunaona jinsi ambavyo Mungu aliandaa shahidi mwingine. Shahidi wa kwanza Simeoni tumemwona ni mwanaume, lakini tuna shahidi mwingine ambaye ni mwanamke nabii ambaye anaitwa Ana. Naye pia Mungu alimweka pale ili aweze kuwa shahidi. Tunasoma katika mstari wa 36 hadi mstari wa 38. Luka sura ya pili mstari wa 36 hadi 38. Tunaona Mungu amemweka tena shahidi mwingine ambaye anakuja kushuhudia juu ya huyu Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Na haya mambo yalikuwa yanatokea wazi kabisa pale hekaluni. Anasema palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Kwa hiyo kuja kwake Yesu Kristo kuliambatana na mashahidi, habari zake zilinenwa. Huyu mama ambaye alikuwa ni bibi wa umri mkubwa, alikuwa ni mjane ambaye alikaa na mume wake miaka 7 tu baada ya uwanawali wake. Kwa hiyo katika wanawali labda miaka 15, tukichukua miaka ya juu kabisa wakati ule, labda aliolewa kwa akakaa na mume wake miaka kama 7 hivi. Kwa labda akiwa na miaka kama 22 hivi au 23 akawa mjane. Huyu msichana au huyu mwanamke akakaa hali hiyo, akakaa akiwa anadumu katika kuomba, kwa sababu alikuwa ni nabii, alikuwa ni mtu ambaye anamsikia Mungu, anao ujumbe kutoka kwa Roho wa Mungu. Mungu pia alimuonyesha. Kwa siku hiyo akaja na akamwona mtoto Yesu. Anasema huyo alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu. Kwa hiyo baada ya Simeoni ameshamaliza ameondoka, yeye naye akatokea akamshukuru Mungu na akawapa taarifa wale wote ambao walikuwa wanamcha Mungu. Maana ni lazima kuna watu ambao walikuwa wanamtafuta Mungu, Wanamwomba Mungu, labda wanatiana moyo, wanazungumza juu ya ahadi za Mungu, juu ya kuja kwa Mwokozi, juu ya taraja la Israeli. Wapo watu ambao mioyo yao ilikuwa inadunda na wanamtafuta Mungu. Akawapa taarifa kwamba Bwana amekwisha kutenda. Kwa hiyo wakati wengine kwa nje hawaoni na wengine hawaoni kama kuna kitu chochote kilichotokea, lakini watu wa rohoni wameona. Kama ilivyo hata leo, Mungu anapotenda mambo makubwa katikati yetu, watu wengine hawezi kuona, watu wengine wanaona vitu vyote vinaenda sawa, lakini kwa mtu wa rohoni anajua kabisa kwamba hizi ni nyakati za mwisho, ni nyakati ambazo Bwana Yesu yu karibu kurudi. Ishara ambazo zimenenwa katika maandiko zinatimia. Huu ni wakati ambao Bwana Yesu yu karibu kurudi kuchukua kanisa lake. Ni wakati ambapo watu wanahitaji kuhubiriwa habari njema za wokovu, wampe Yesu maisha yao, kwa sababu dunia imefika mahali ambapo si penyewe, imefika mahali ambapo ni pabaya, ni mahali ambapo uovu unaongezeka na mioyo ya watu wengi inapofushwa na uovu. Ni wakati ambapo watu wanahitaji kuchangamka na kumtambua Yesu Kristo kwamba yu karibu kurudi, na wanahitaji kutubu na kumpa Yesu maisha yao. Kwa hiyo kama ilivyokuwa wakati ule, ndivyo ilivyo na leo. Wapo watu ambao wanamcha Mungu, na ndio maana tunazungumza maneno haya ili tusemezane kwamba jamani, hizi ni nyakati za mwisho na Yesu Kristo yu karibu kurudi kwa ajili ya kuwachukua watu wake. Ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kugeuka, ni wakati wa kumrejea Mungu, ni wakati wa kuacha dhambi, ni wakati wa kumruhusu Yesu Kristo aingie ndani ya maisha na kuleta badiliko. Kwa huyu nabii, huyu mama, huyu bibi Ana akaweza kuwaambia, anasema kwamba waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari. Kwa watu ambao walikuwa ni wacha Mungu, mioyo yao ikainuliwa, wakamtukuza Mungu kwamba asante Mungu, kwa maana umekumbuka tena taifa letu, umekumbuka watu wako, umeleta nuru. Kwa nuru hii iliangaza kama vile ambavyo tuliona Mungu anajifunua kwa watu mbalimbali, ndivyo ambavyo alijifunua kwa watu hawa. Nasi pia ni wakati mzuri wa kuweza kutafakari kwamba kila unaposikia neno la Mungu, hata wakati unaposikiliza maneno haya yakisoma mbele yako, ni wakati ambapo Mungu anaongea na wewe. Unapotulia na kujiuliza kwa nini nayasikia maneno haya, sauti ya Mungu inakuja kwa njia nyingi. Sauti ya Mungu inaweza kukujia kwa njia ya mahubiri kama haya. Unaposikia neno hili, ni Mungu anataka utafakari. Utafakari nini? Utafakari kwamba Mungu aliupenda ulimwengu na aliamua kumtuma mwanawe wa pekee. Angelikuja Yesu akashuka tu akiwa mtu mzima, akiwa ana labda angetisha watu, wangeogopa, wasingemuelewa. Lakini Mungu aliamua kumtuma mwanawe akazaliwa kama mwanadamu wa kawaida, akakua, akaongezeka siku na hata siku, tukapata shuhuda kama hizi zote. Ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka apate reception, apate kupokelewa katika mioyo ya watu. Mungu anakupenda mpendwa mtazamaji, na Mungu anahitaji uweze kumpa nafasi. Kusudi ni Bwana apate nafasi katika moyo wako, apate nafasi katika mioyo yetu. Mungu akubariki.